Wote pande zote mbili mubarikiwe kwa kututunzia hawa vijana, si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Reverend, barikiwe sana kwa nafasi hii ya kufika mahali hapa. Ujumbe tumepewa leo, Bwana Yesu amenena, ananena na mimi na wewe katika maisha unayoishi leo. Amos 3:2 inasemaje? Ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Anasema Yesu Kristo, ni ninyi aliyowajua katika jamaa zote za dunia. Leo mmefunganishwa. Mungu anawajua sasa hii. Kama mlikuwa mnafikiria hamjulikani, saa hii mnajulikana mbinguni.
Amen.
Katika jamaa zote za dunia.
Amen.
Saa hii nyinyi mnajulikana. Kwa hivyo karibuni katika uwanja mzuri, tutembeze injili ya Yesu kona zote za nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanangu, jinsi mlivyofunganishwa hapa, mmekiri, naomba kabisa mkafuatilie hiyo kiapo yenu, msisahau. Na wewe mwenye uko hapa, uko kijana, usifikirie na wewe umeachwa. Kesho ni siku yako. Mwambie kijana mwenzako, kesho ni siku yako.
Kesho ni siku yako.
Unajua mara nyingine ukiwa kijana unaweza ona kana kwamba ni ndoto. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni ninyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Hapo simama kwanza. Amen. Anasemaje? Saa hii mmeingia kitengo kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtakapofanya mema, Mungu atasapoti mema yenu. Na mtakapofanya mabaya, Mungu ataanza kuwapatiliza sasa. Saa hii mumewekwa kwa runinga ya mbinguni. Amen. Kwa hivyo katika kutembea kwenu, mwanangu Baraka, mwanangu Beti, saa hii muwe makini sana. Kwa sababu saa hii kioo ya mbinguni inaanza kuwamulika. Unasikia Baba wa mbinguni anasema anawapatiliza kuanzia sasa. Kwa hivyo mkitoka hapa mjue mko kwa CCTV ya mbinguni. Huko kwingine mlikuwa katika ujana, hiyo sasa sahauni. Mmeingia nafasi nyingine nzuri. Wengi watawatisha, waambie hiyo safari. Mtakavyoibeba hii safari na Mungu, kwenu haitakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mama watoto yuko wapi? Simuone, kuko nje. Mimi ni baba wa watoto 7. Unaweza fikiria ni kijana nimesimama hapa, la haisha. Mimi ni baba wa watoto 7. Alafu niko na mjukuu wangu mmoja anaitwa Joeli. Kwa hiyo ukisikia mimi ni babu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Joeli, simama kidogo na baba Joeli, wenda watu hawajui. Mimi nalea vijana na nashukuru hawa ndio watoto wangu wa kwanza kuwafunganisha harusi. Hawa ni wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchungaji, nakupatia mkaza bwana huyo ukamulee vyema. Umlee vizuri kama baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watoto niwapenda sana kwa sababu ni watu wanapenda ushauri. Wakiona mahali hawaelewi wanakuja tayari. Daddy, hapa tutafanya, naambia twendeni na hapa. Kwa hivyo wanangu, wazazi wenzangu mmefika hapa. Kuna watoto, kuna vijana, kuna wasichana. Akae. Kaa nao makini. Wajapovuka daraja, saa hii wazazi wa Baraka, wazazi wa Beti wamepewa heshima ya hali ya juu sana. Hawakutazamia. Ni nani alijua leo itakuwa harusi ya Beti na Harrison? Amen.
Amen.
Hata wewe huko nyuma ungewauliza, angekwambia hakuna. Lakini imekuwa ama haijakuwa? Kwa jina la nani?
Yesu.
Sahi CCTV ya mbinguni inakuangalia sana. Fanya mema, Mungu asapoti mema yako. Wachana na mabaya ili Mungu asikufuatilize kwa uovu.
Amen.
Amen. Tatu, nasemaje? Inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Mungu anaanza kumulika CCTV yake kwanza sasa. Halafu katika kupatana kwenu tangu mwanzo mlipatana, mahali mlipatana mnajua. Mkaja mkatufahamisha kama wazazi, tukafahamu, tukaingia maombi. Harusi ni maombi, wapendwa. Ukiwa katika maombi kila kitu kinakuwa sawa.
Amen.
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 Kwa hivyo huo uwazi mlitembea nao mpaka leo, ukapewa ushauri nyingi sana mpaka sasa hivi mmeketi, ushauri unachemka tu, utachemka na utazidi kuchemka, maana unavyoendelea kuishi katika maisha. Ushauri ukiongelewa mzuri, ukibeba hauishi, utakusaidia. Uje usaidie watoto wenu, uje usaidie wajukuu wenu.
Amen.
Hilo ndilo ombi tunaombea leo.
Amen.
Amen. Kwa hivyo katika kupatana kwenu, pataneni hivyo, katika kutafuta pataneni, katika kuishi pataneni, ndoa yenu pataneni. Utakapopatana utaona baraka zikishuka zenyewe kutoka mbinguni, hamtang'ang'ana.
Amen.
Sawa, maisha ni magumu, watu husema maisha ni magumu, lakini hiyo usiweke kwa akili. Maisha yanakuwa magumu once umeanza maisha ya ujanja, lakini ukiwa wazi kwa mwenzako maisha yanakuwa simple.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pataneni vile mlivyoanza kupatana, pataneni na hao wachungaji. Utakapopatana nao watafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kaeni karibu na wachungaji, wahusisheni yale mko nayo. Sitembee tu hivi hivi. Mchungaji akikuelewa, akikuombea, kila kitu kinakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo katika hiyo nafasi neno la Mungu leo tutamalizia hapo. Mbarikiwe nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Muongezeni makofi. Hayo makofi hayatoshi bwana.
Amen.
Wajua kama ingekuwa mimi ningehubiri mpaka saa 9.
Amen.
Kwa hivyo anahitaji makofi zaidi.
Amen.
Basi naambiwa kuna wimbo wa mmesahau? Si nyinyi ndio mmeniambia? Mmesema kuna wimbo wa nini? Mmesahau. Haya basi, kabla maharusi waweke sahihi pale, nataka niwape nafasi waseme kitu. Najua hawakosi kitu cha kusema. Aliye na Bwana ana ushuhuda. Basi nataka niwape dakika moja moja.